Huu ni msimu wa 9 wa maonesho ya wiki ya utafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kama unavyoona hapa ni mabanda ambayo yanaonyesha tafiti lakini pia bunifu mbalimbali ambazo zimefanywa hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hii leo ndio uzinduzi wa maonesho hayo, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri Wizara ya Maji Mhandisi Kundo Mathew, ambaye amesema kwamba wananchi wana wajibu mkubwa sana wa kulinda mnyororo wa maji.
Maonesho ya tafiti na ubunifu pia ni njia mojawapo ya kuhamasisha kizazi cha wanataaluma chipukizi kupenda na kuimarisha tafiti kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Teknolojia yoyote imedhamiria kuja kurahisisha ufanyaji kazi au kutatua changamoto. Na sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na Smart Prepaid Water Meter ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua matatizo ambayo wanajamii wa Tanzania wamekuwa wakipitia. La kwanza, kuondokana na matatizo ya wananchi kulalamika kubambikiwa bili za maji. La kwanza hilo. La pili, kwenda kuhakikisha kwamba upotevu wa maji ambao umekuwa ukitokea kutokana na changamoto ya mechanical meter zilizopo.
Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejizatiti katika kufanya tafiti kwa sababu hilo ni moja kati ya jukumu lake kuu.
Maadhimisho haya yatakuwa ni fursa adhimu ya kusambaza matokeo na kuonyesha ubunifu, kuongeza uelewa miongoni mwa wadau na umma kwa ujumla kuhusu nafasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuchagiza maendeleo ya nchi na jamii kwa ujumla. Aidha, maadhimisho haya yatatoa nafasi ya kipekee ya kuvutia wadau na washirika wanaopenda kuingia ubia na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wiki hii ya utafiti itaendelea kwa siku 3 kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 7. Mimi ambaye nakuripotia kutoka hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jina langu ni John Maganga.